ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Awali yote tunamshukuru Allah ambaye bado anaendelea kutupa nafasi ya kuishi. Allah bado anaendelea kutupa nafasi ya kuishi. Tunaendelea na darasa yetu katika darasa ya tarehe ambapo tulikuwa tukimsoma Sayyidina Abu Bakar. Tumemalizana naye jana, si ndio? Juzi. Leo tulianza ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, tukasoma historia yake, anaitwa nani, si ndio? Leo Sayyidina Abu Bakar Umar huyu anaingia kazini, anaanza kazi ya ofisi inaitwa Fathu Sham, kwenda kufungua mji wa Sham. Sham ni Syria kama tulivyosema. Dimishka au ndo Dimiska ndo Syria vile vile. Kwa lugha ya zamani huko majina yalikuwa yanajulikana hivyo. Baada fathi al-Yarmouk, baada ya kufunguliwa ile Yarmouk ambayo tulisoma jana, alifungua Yarmouk nani? Ni Khalid bin al-Walid, si ndio? Sara Abu Ubaida. Abu Ubaida huyu ndio aliyeteuliwa sasa na kiongozi mpya baada ya Khalid bin al-Walid aliyeteuliwa na Abu Bakari, si ndio? Sasa akauzuliwa akiwa kule vitani, akaondolewa akiwa vitani. Jeshi sasa likawa linaongozwa na Ubaida ibn al-Jarrah. Ubaida bijaishihi ila Dimishqa, aliondoka na jeshi lake hili kwenda kule Syria. Wakana Khalid bin al-Walid, na alikuwa Khalid bin al-Walid yataqaddamu al-jaisha. Huyu Abu Ubaida hakumwacha Khalid, akamchukua sababu anajua huyu ni mtaalamu wa vita. Nilisema huko nyuma Khalid bin al-Walid akiwa kafiri hajawahi kushindwa vita. Alipoingia kwenye Uislamu mpaka anakufa hajawahi kushindwa vita. Muona mwanamume anavyotisha huyu. Maana yake ana utambuzi wa vita mkubwa sana. Muona anatangulizwa na Ubaida kwenda kusoma mazingira kule mbele yakoje. Umeona, kwa sababu yeye ni mjuzi wa mambo hayo. Ili jeshi liweze kuja huku vizuri, yeye anatangulizwa. Ndio komando huyu. Huyu Khalid alikuwa akitangulia. Fahasara Dimishqa 70 laila, wakaenda wakakaa pale Syria kwa muda wa siku 70. Walikaa siku 70 pale, wanaangalia namna gani wanaweza wakauchukua huu mji. Sawa. Wakati mwingine walikuwa wanatumia siasa, wakati mwingine wanatumia nguvu za kivita. Umeelewa uzuri hapo? Wasamia Khalidu dhata lailatin, kwa sababu wamekaa siku nyingi pale. Siku moja Khalid akasikia usiku dhaudaa, makelele kama kwenye klabu hivi, anasikia makelele huku kelele huku kelele huku kelele. Fi Dimishqa faalima Khalid huyu bwana, kwa sababu ni mtambuzi wa mambo ya vita, akajua anna aljunda sanau walimatan, hakika jeshi la upande wa pili kule wametengeneza chakula, wametengeneza vinywaji, wametengeneza ulevi. Sanau, wametengeneza walima, walima ambayo sakiru fiha, walilewa, walikula mpaka wakalewa. Jeshi la pili kule limejiachia, Kwa maana hakuna anayewafuatilia. Sisi tumesema Khalid bin Walid yeye kazi yake kutangulia mbele ya jeshi. Kwa hiyo yeye amefuatilia, amefanya uchunguzi, akajua wote wameshalewa hawa. Wataraku mawaqifahumul harbiyya, wakaacha zile sehemu zao walizokuwa wamepangiana, weka hapa, weka hapa, we ziba njia ile, we ziba njia ile, asipite mtu hapo. Wameziacha zile, wameingia kwenye ulevi. Na kawaida ya siku zote wanasema Mtume anasema ummul maasi alkhamru, mama wa maasi yote duniani ni pombe. Imeeleweka uzuri hapo? Yaani ukiwa wewe mnywaji mnywaji, shekhe, wallahi tayari wewe umefungua maasi yote. Umefungulia maasi yote. Utaiba, utazini, mwisho utaua. Imeeleweka uzuri hapo? Jambo ambalo baya sana. Mungu atunusuru na hilo inshallah. Khalid huyu, fatasallaka Khalidu sura al-Madina, akaichukua yote ule mji wote akauteka. Watabi'ahu ba'du shujaani, wakamfuata majeshi mawili akayapanga yazibe. Sasa wanataka wanaichukua ile kwa sababu wale wamelewa. Yeye akafanya mbinu zake, sasa anaanza kupanga watu wake eneo lile lile wale walipokimbia, anaenda kukaa yeye. Huyu aliokaa kulia huku kashaingia kwenye ulevi, anaweka mtu wake pale. Yule alikuwa kule kashaingia kwenye chakula huku kule, anaweka mtu. Yani anaondoa zile sehemu zao walizokaa wao, yeye anakaa yeye Khalid bin Walid na jeshi lake. Thumma fatahu albaba, kisha baada ya kuwa wamejipanga vizuri wakafungua mlango, wakabaru na wakapiga takbir. Takbir hii inapigwa huku, hii inapigwa huku, hii inapigwa huku, inapigwa huku. Wale walevi wote wanafanyaje? Na silaha bado hawana, hawajajipanga nazo, si ndio? Ikapigwa takbira, shekhi wangu. Fadakhala aljaishu alislamiyu mukabbira, jeshi la Kiislamu likaingia hali ya kuwa linapiga takbir. Fa afaqa aljundu rum min sukurihim, baada ya kuwa wamesikia sauti hizo za takbira ndio wanazunduka. He, kuna nini? Fa afaq, wanazinduka kutoka kwenye usingizi wa pombe, vyakula walivyokuwa nakula, ndio wanazinduka. Takbira zimeshaenea kila kona, mnafanyaje? Huku takbira inapigwa, na takbira sio takbira hivi hivi, ni takbira ambazo ndani yake kuna silaha. Yaani kunapigwa takbira za kusonga mbele, na huku nyuma kuna watu wameshika mishale yao, mapanga yao. Wewe ambao unakwenda kuzinduka, umetoka usingizini, unafanya nini? Hauna cha kufanya. Imeeleweka uzuri ndugu zangu eh? Watalabu sulha wal aman, wakainua mikono wakaomba sulhu kwamba tupatane, yaishe jamani. Umeona, unajua mtu ukishamkamata hivi anakuwa ni kama nyanya tu, ukikanyaga inaenda. Umeona? Bwana yaishe bwana, tumalizane haya majambo, tusiende huko. Yaani ikawa mipango ni hiyo, wanaomba sulhu wenyewe. Hiyo Syria inatekwa hiyo, wanaomba sulhu wenyewe. Kawaida ya Waislamu. Fasalahahum Abu Ubaida. Abu Ubaida sababu ndo alikuwa jemedari wa jeshi, akawakubalia sulhu, wa amanahum, na akawaambia mtaishi hapa kwa amani, lakini huu mji tunasimika bendera ya Kiislamu, huu mji ni wa Kiislamu, nyinyi mtaishi hapa, mtakuwa mnalipa kodi. Shekhe, Uislamu ndio ulikuwa unafanyisha watu walipe kodi. Huko tulikotokea tulikuja tukageuzwa, sisi tunawalipa kodi watu wengine, sisi ndio tulikuwa tunalipa kodi. Umeelewa uzuri hapo? Sisi ndio tulikuwa tunalipwa Kodi ndio huko. Tunaona hapa miji mingi toka tumeanza kusoma kule kwa kipindi cha Abubakar, akichukua mji anatengeneza mji, anakamata, anawapa amani, anawapa ulinzi, wanalipwa kodi. Inaendelea hii. Hapa Syria imekuwa ni ya Kiislamu, wanalipa kodi. Sio nakaa bure bure tu, lipa kodi. Hata hapa tulipo Tanzania yetu, kodi lazima tulipe ndio tuweze kuishi. Ndio kanuni ya maisha. Kodi lazima ilipwe, ikiwa ni ya kichwa, ikiwa ni ya vitu, ikiwa ni ya nini. Mji unakwenda kwa sababu ya kodi. Umeelewa uzuri hapo? Miji inaenda kwa sababu ya kodi. Hapa tunaona Abu Ubaida anawapa amani, anasema kana arrumu qad awfadu ila Abi Ubaida wafda. Abu Ubaida alipokubalia sulhu hawa Warum Roma kule, tulisema anaingia Roma pamoja na hapa Syria. Alipoingia kule Roma, Waroma waliandaa jeshi kubwa na ugeni mkubwa, yatulubul amana, waliomba amani, wanakuja kuomba amana au amani kwa nani? Kwa Abu Ubaida. Baada ya kuwa wameichukua Syria, wameichukua na Roma, wakasema tunataka amani, sisi tuko chini yenu. Kwa hiyo walileta kundi kubwa la watu kwa ajili ya kuja kuomba sulhu, na Abu Ubaida akawakubalia. Fa amanahum, akawapa amani. Wadakhala mahum Dimishqa, akaingia pamoja nao kule Syria. Faltaqa bi Khalidin, wakakutana na Khalidi sababu ndo alikuwa kule Syria. Wasat albaladi, katikati ya mji. Fa akhbarahu bisulhi, akapewa habari ya sulhu Abu nani Khalid bin al-Walidi, sababu yeye yuko na jeshi kule. Kapelekwa taarifa kule, wakaambiwa bwana, watu wameomba poa, tuachane na hilo jambo. Fakaffa anil qitali, yale mapigano yakasimama, kwa sababu tayari watu wameomba nini? Sulhu. Muislamu akitakiwa sulhu baada ya kuwa wewe umemtandika yule adui yako, ndio kanuni ya Uislamu, wewe unatakiwa ukubali, si ndio? Sisi huku tunaombana sulhu kwa tamko tu, watu swalia Mtume bwana, hiyo ndio suluhu inaombwa hiyo. Ile ni lugha ya suluhu bwana. Sheikh, mswalie Mtume bwana, maana yake tuache hili jambo jamani. Uongo kweli? Si ndio inayotumika hiyo mtaani? Yani ukisikia mswalie Mtume basi wewe acha jambo lako ulikuwa unaendelea nalo, kwa sababu umetakiwa amani na suluhu hapo. Tumeelewana uzuri? Haya. Kisha thumma sara bijaishihi Khalid huyu, kisha akaenda na jeshi lake, nini Ubaida akaenda na jeshi lake. Wamahu Khalid ibn al-Walid, akiwa na huyu bwana mkubwa Khalid ibn al-Walid. Kazi yao hawa, fafatahu muduna Shami, kwenda kuifungua miji ya Sham pembeni pembeni huko, wanaenda huko wanafungua, wanakwenda huko wanafungua, yani hivyo hamna kutulia. Si tushachukua kama si tumechukua Dar es Salaam tena pwani na nini, tunachukua pwani tu. Tukienda Kisiju huko tunachukua, tukienda wapi tunachukua, yani ikawa ni hali ni hiyo. Imeeleweka uzuri nafikiri. Ila an wasalu Antakiya, waliendelea kufungua miji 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 mpaka walipofika eneo moja maarufu sana linaitwa Antakiya. Antakiya kuna mtu ajui? Ashasikia sana kwenye historia ikitajwa Antakiya. Hata upande wa pili huku makafiri wanahitaja sana Antakiya. Basi Waislamu walikwenda mpaka wakaingia Antakiya. Maana yake hii ni Roma sasa. Antakiya iko Roma kule, wamefungua mpaka wamemaliza kule. Hamna mtu anayesema leo Roma imerudi kwenye nini. Walikuja wakafanya juhudi wakarudi kwenye ukafiri wao, lakini huko ilikuwa ni ngome ya Kiislamu kule. Wataliano kule kote kule kulikuwa ni Waislamu wametawala enzi karne ya saba hiyo, karne ya Mtume Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam. Uislamu uliingia huko Antakia ukachafua maeneo mbalimbali, ukawa umekamata karibu, unakwenda unaitafuta kwenda kuikamata dunia. Imeeleweka uzuri hapo? Hii ndio historia tunasoma. Utakuja kuona mpaka ilipofika Uislamu ulipoishika dunia, ulikuja ukashikaje dunia. Tumefungua miji mingi hii, umeona? Tumefungua Iraki, tumefungua Misri, tumefungua Sudani, tumefungua Syria, tumefungua Fursi, Irani, tukaenda tukafungua wapi? Wapi tulisoma hapa? Sehemu nyingine tukafungua kule karibu mashariki ya mbali huko, kuna nchi moja ilitajwa hapa, tumefungua kule. Maana yake Uislamu unatawanyika. Toka ameingia Abubakar ni kufungua miji, na sasa Umar anaendelea kufungua miji. Uislamu unaenea maeneo mbalimbali. Sawa. Hapo Ethiopia ikaja ikakamatwa Ethiopia, pamoja na Sudan, yote iliingia kwenye Uislamu. Imeeleka uzuri hapo. Tunasoma historia ambazo wengi wetu hatuzijui. Sisi tunajua Uislamu huu umekuja huku na mapanga na nini, ndio historia tuliopewa Tanzania huku, kwamba watu walikuwa na ule utumwa ule, wale watumwa wale ndio wanakuwa na kuchukuliwa huko na walikuwa wanafanya kazi zile nini. Hapana, hapana. Inshallah baada ya kuyasoma hayo, darasa yetu leo inaishia hapo. Kama kuna maswali tuende kwenye maswali. Naam. Sheikh leo kawai, yani sija kasema muda umeisha. Absalam.
Swali langu kulikuwa ni kupitia darasa letu la sasa hivi ambalo limeishaisha, baina ya suluhu, kwamba natakiwa tupatikane suluhu. Mtu anapotaka kuhitajia suluhu, basi uwe tayari kukubali.
Kukubali.
Lakini hiyo suluhu nilikuwa nauliza kwa maana moja au kwa maana mbili. Kwa maana moja kwanza ni baina ya Muislamu kwa Muislamu au Muislamu kwa kafiri. Lakini kwa maisha ambayo tunayo sasa, watu suluhu hawataki hata kusikia, kwa maana kwamba wanakaza. Yaani suluhu, mtu unaweza kumhitajia suluhu lakini anakaza, hataki. Je, hukumu yake inakuwaje?
Kwanza suluhu ile ambayo tumeisoma hapa ni suluhu ile ambayo ilikuwa inahusisha Waislamu na makafiri. Tushachukua mji wao, wao ndo wanaomba kwetu sisi suluhu. Eh bwana, yaishe, tuacheni jamani, tuko chini yenu, msituue, si ndio? Uislamu unakubali kwamba wamekubali ya Kiswahili cha sasa tunasema wamekubali poa, si ndio? Tunawakubaliana. Lakini suluhu hiyo unaotaja ya sisi kwa sisi, sasa tunataka tufanye suluhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Sawa, kwamba sulhu inayofanyika kati ya watu. Sawa. Nenda tena katika surati Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fabahathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma. Upo mufti, nakupa vipande vya aya hivyo viko vingi. Ukianza kufungua mafaili hapa vyote vitatoka. Sasa sio tusitoe vyote. Umeelewa? Sulhu maana yake tumegombana, si ndio? Hayaishi magomvi yetu. Sasa tunafika pahala tuweze kulimaliza hili jambo. Kule kwenye surati Nisa Mungu anasema in yurida islaha, ikiwa tutataka sulhu. In yurida, watu wangapi hao wanaogombana wale? Ikiwa watataka sulhu, jambo lao litaisha. Kinyume chake, kama hawataki sulhu, hata watupatanishwe mara elfu hawezi wakapatana. Ndio hicho, mtu anakaza, hataki sulhu huyu. Umeelewa?
Ni Muislamu kwa Muislamu au
Muislamu kwa Muislamu au Muislamu kwa kafiri, yote sawa sawa. Lakini kama atatokea mtu mmoja, angalia kidunia inafanya kazi hii aya. Kule Rwanda na Burundi, Toka tunakuwa watoto huko tunasikia Rwanda inapigana tu na Burundi wanapigana, si ndio? Lakini siku waliosema sasa jamani basi kuna kinachoendelea tena, si alishakwisha. Uislamu, Qur'ani iko pale pale shekhe. Yaani siku mkisema bwana tumalizane, yanaisha. Siku mkisema tumalizane, yanaisha. Au mmoja akasema ngoja mimi niamue kupoteza, ngoja nipoteze baadhi ya vitu, lakini suluhu haipatikani. Wewe ukaamua ili kumshawishi yule aingie kwenye 18 zako, sio? Wewe unaitaka suluhu, lakini huyu anavyokaza huyu, ngoja mimi nipoteze vitu vyangu vingine ili tuingie suluhu, hiyo itakubalika. Lakini huyu anakaza, huyu anakaza, hakuna kitachoendelea. Imamu Ali anasema, Imamu Ali moja katika falsafa zake, ukiwa na kamba, wewe shika kamba na mimi nishike kamba, wewe ukivuta na mimi nivute, si ndio? Hii kamba mwisho wake inafanyaje? Itakatika. Umeelewa uzuri falsafa hiyo? Lakini yeye anasema hivi, wewe ukivuta mimi nakusogezea, ukivuta mimi nakuletea. Yaani kile kadri wewe unavuta na wewe mimi nakufuata wewe, hii kamba itakatika? Haiwezi kukatika. Kwa sababu gani? Mimi nimekubali yaishe kiukweli ukweli. Ndio suluhu inatakiwa hivyo. Na tunapata tabu sana sisi katika kupatanisha, hasa wanandoa. Wallahi imefika pahala mashekhe, tuseme ukweli, watu warudi kwa Mungu. Mmeishi watu zaidi ya miaka 10, 15 kwenye ndoa, hata kama ni mwaka mmoja mmegombana, hakuna hata mmoja mliofanyiana wema. Hakuna hata mmoja. Ima huyu kama ni mwanamke amezaa watoto, mwanaume umezaliwa watoto na huyu mwanamke, si ndio? Ama huyu mke wewe umepata watoto kutoka kwa huyu mume, sio wema huu. Basi wema mnautafuta kwenye upande gani? Tunapata tabu kwelikweli tukikaa kwenye zile suluhu za ndoa. Ifike pahala watu kwanza wamkubali Mungu, umeelewa? Wasiyekubali, sisi shida yetu moja tu, mambo yetu yako juu ya Mungu, yani yetu sisi tumeyafanya juu ya Mungu, wakati Mungu ndo anatakiwa amalize majambo yote, yeye ndo akae juu yetu sisi, atuhukumu yeye. Tukifanya hivyo majambo yatakwisha. Imeeleweka uzuri hapo? Upande wa suluhu hiyo bana, tumesoma suluhu hapa, nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hiyo inshallah kwenye familia zetu, kwenye babu zetu nani, hebu tukae tuangalie namna gani kwanza tumkubali Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, majambo mengine yatakuwa yanakwisha. Watu wanasulishana, wanakuambia tukakutane akhera. We unajua kama akhera mtaenda kukutana? Nani anasema maneno hayo? Yaani wewe unaishi unavyojua mwenyewe, huyu anaishi anavyojua mwenyewe, afu mkakutana akhera. Unakutana vipi akhera? Msikilize Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuna sahaba alimwambia Rasulullah, naomba murafakaka fil janna, nikawe rafiki yako peponi. Hapa sunaona tuko pamoja, hapa tuko pamoja, basi naomba na kule peponi nikawa rafiki yako. Mtume alimwambiaje? Nisaidie kwa kuswali sana, nisaidie kwa kusujudu sana, ndio angalau kidogo unaweza ukatoka marafiki kule, nisaidie. Sasa ina maana asiangemwambia tu bwana hamna shida tutakuwa pamoja kule, lakini alimwambia nisaidie ili tuwe pamoja kule, nisaidie kusujudu sana. Ndio hali hiyo. Naam, swali la pili. Niliona mkono muda au limejibika mule mule ndani ndani. Mufti, leta swali lako. Jana ulisema umechelewa, ulikuwa umetoka huko spidi na joto, sasa leo na mvua imekuja. Ukuja hapa unasema umekatisha darasa, mimi nimechelewa. Haya, leta swali lako. Leo hauna swali, imeisha alhamdulillah. Watu kama unakwenda nao pamoja alafu hakuna cha kusema. Kuna watu wanaokifika pale bana hata hatujaelewa. Tunasoma vitu ambavyo nimesema kwamba tusome hii historia tuone Uislamu huko mbele ulivyoshika dola. Sio miji ilivyofunguliwa hii iko chini ya Uislamu hii.
Hadi sasa mingine sio hadi sasa hivi, tunasema hadi sasa ya darsa, hadi sasa ya darasa. Tunasoma historia, maana yake hii historia tunayosoma ndo kama inaanza. Kwa hiyo mpaka sasa Uislamu unauona kule ulivyoshika picha yake, sawa. Alafu huko kadri tunavyozidi kwenda mbele utakuja kuona sasa Uislamu unavyozidi kushuka chini na miji kuchukuliwa tena kurudi kwenye ukafiri, ndivyo inavyokuwa. Lakini inakuwaje? Kwanza sasa hivi tumeona tumeshashika Sudani, Ethiopia, Misri, huko Tabuk, Yarmouk, wapi kule Roma. Uislamu umeshika Roma, na Qur'ani kwenye Roma ilishatabiriwa na Qur'ani. Surati Rum, umeelewa? Surati Rum ni sura ya Roma, ni sura ya Wataliano. Sasa hivi sio inaitwa Italia, au sio? Kule imebaki Roma, imebaki kule kwenye makanisa makubwa kule ndio imebaki Roma. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasemaje? Ngoja tuchungulie uone Mungu anavyozungumza Roma. Umeelewa? Alif Lam Mim, aqulu ba'da a'udhu billah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim, ghulibatir Rum. Mungu ameitaja kabisa hapa ghulibatir Rum, kwamba Roma imekwisha shindwa. Qur'ani inateremka kabla ya kule kina Khalid bin al-Walid hawajaingia kule Roma. Imeteremka Qur'ani kipindi cha Mtume. Hapa leo inakuwa Abu Khalid anaingia, Mtume yuko duniani? Hayupo, si ndio? Lakini kwa muda mchache, kwa muda wa miaka, kwa sababu hapa tukisoma Abubakari ametawala miaka mingapi? Miwili, si ndio? Huu ni mwaka wa tatu, Roma imeshachukuliwa. Fi ghulibati Rum, Mungu anasema fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allahu akbar, kwamba baada ya wao kushindwa na itafika pahala na wenyewe watakuja kushinda. Ndio kilichotokea. Qur'ani imeshasema, lakini Roma ilikuwa ishashikwa mkononi mwa Muislamu na tukasimika bendera pale, tukawa tunachukua kodi. Wanalima wao, wanafanya biashara wao, si kazi yetu kuchukua kodi. Uislamu ndio unatakiwa uwe hivyo. Muislamu kazi yake ni kwenda kuchukua kodi kwa makafiri, si ndio wenye dunia, ndio wenye dunia Waislamu. Ndio ilikuwa hivyo. Mungu aliposema inni ja'ilu fil ardi khalifa, unafikiri alikuwa anamkusudia nani? Si Muislamu. Anamtaja Muislamu akaishike dunia ili wengine wote huko nyinyi mtoe kodi, Uislamu uendelee mbele. Alafu unasema Uislamu hauwezi kwenda, Uislamu uende mbele bila hela. Si umeona kodi? Jamani, hamjasoma kitu hapo. Uislamu utakwenda mbele kwa sababu fedha. Kodi, kama sio kodi hiyo kule kina Khalid bin Walid wasingefanya kazi. Wale wanapambana vitani, wanatakiwa watoto wao huku, wale familia zao ziishi vizuri huku. Wanaishije? Kodi hiyo, chukueni kodi kule ije isaidie huku. Sisi tunaelewana uzuri hapo. Sisi huku tulikuja tukaletewa kuna kitu inaitwa ghazul fikri, vita ya kimbinu tuliletewa huku, tukaanza kuambiwa Uislamu ni wa kujitolea, sio wa kusimamiwa kwa fedha kwa nini. Hicho ndio kilicho. Na shekha akikaa anasema mimi hakuna mtu wa kunipa hela, mimi nafanyaje? Anasomesha hivyo hivyo kinyonge nyonge. Na ni Uislamu sio kitu cha kinyonge. Sisi ndio tulikuja tukafikia hapa pahala tukaharibu. Ila sasa hivi tushaanza kuona hatukubali tena. Hatukubali tena unyonge ule. Tukitaka, simuona hapa, alhamdulillah, tunaona msikiti wetu mashallah. Mashallah, unaonekana mashallah, Dar es Salaam imenaurika kwa sababu ya msikiti wetu, msikiti mnawara, rangi nzuri, kila idara nzuri. Nini? Fedha. Tusingejichuna nyuso hapa, tungefika hapa tulipo sasa hivi. Lazima tufike pahali tuende mbele turudi, lakini tunakubaliana.
Kwa muda wa miaka 10, miaka 6 au 7 tunapambana na mambo haya ya ukarabati. Umeelewa Sheikh? Tukifungua ya mafeni hapa yote hatusikilizani humu ndani. Neema kubwa hii. Tuombe Mungu huko tunakokwenda tutaweka maisiu. Tutaweka maisi tu. Wala usijali. Sisi nia zetu zipo, tunapanga makubwa, tunaweka maisiu. Ukubwa na afya tu. Tutaweka maisi, msikiti wetu uweze kupendeza. Tumeelewana mabwana eh? Hapa anasema fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu almu'minun. Leo hii Waislamu wanafurahi. Ipo siku anasema Mwenyezi Mungu, wa yawma idhin yafrahu almu'minun, Waislamu watakuja kufurahi kwa maana kwamba Roma tumeshaichukua. Mungu anamalizia maneno yake hapo. Swali lingine, nimemwona ndugu yangu Sheikh Ali bwana, yule bwana naye yupo. Basi baada ya darasa tunafanya jambo hapa. Huyu bwana ana rafiki yake, ndugu yake anataka kufanya nini ndoa ambayo ilikuwa ifanyike kama siku mbili nyuma hivi. Lakini leo wamebahatika tuko nao hapa, tutafanya jambo hili tupate thawabu. Lakini kabla ya kufunga darsa, nina ndugu yetu moja jana amepata homa ya ghafla. Nilipigiwa simu kabla ya swala hapa, lakini unajua tena binadamu ana majambo mengi sana, nikasahau hata kuisoma ile dua, lakini tunaisoma katika darsa, imepata baraka ya darsa. Tusome wal asri lillahi na qul a'udhu bil falaq inshallah. Shemeji yangu yule alionipigia simu, huyo ndugu yake Mungu ampe taafifu na apone. Lakini vile vile tuna mgonjwa mama yetu moja wa Kariakoo, yupo Hindu Mandari pale leo kama wiki ya pili sasa. Lakini vile vile tuna mdogo wetu moja naye duka la dawa ile hapo, yuko ICU Moi pale, leo ni wiki ya tatu hajasema, alipata ajali. Kwa hiyo dua kwa zote ni wote hao ni wagonjwa, wote hao ni wagonjwa. Mungu awaponye inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا ربي وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفي لا كرما وارزقي كل حلالا دائما وأخلا أتقياء لما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتابي فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى صحب المصابيح الغرر عالما سري وأغفى مستجيب دعوات. ربي فهمنا علوما Rasulillah wa halul anna almushkilati. Alhamdulillah. Hii dua mpaka mgonjwa anaombewa, eh? Umesikia kuna kipande tumesoma hapo. Yaani hii dua mpaka mgonjwa, hakuna kitu kimebaki katika dua hii. Riziki, umri, afya, yani kila kitu kimeingizwa humu. Inshallah tunasoma khutba ya ndoa, tunaomba huyu bwana airushe hivi hivi ili dunia ione kwamba Uislamu unafungisha ndoa vipi. Bwana harusi sogea mbele hapa. Msigo usitoe. Bwana harusi hajafika? Basi muite, sisi tunasoma khutba. Sisi tunasoma khutba kabisa, akija afanze ndoa hapo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wa'ada bil adhabi al-alim alayhi. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال أيضا ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من عزبه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. قولوا جميعا نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. آمنا بالله آمنا بشريعة وتبرعنا من كل دين يخالف دين الإسلام. نعوذ بالله من منكرات، نعوذ من ترك الصلوات، نعوذ بالله مما يكره الله عليه. Bwana harusi kwa sawa, huyu hapa akae kati hapa, huyu aje kati hapa hapa ulipokaa wewe, yeye aje, si ndio bwana harusi? Wewe sogea huko. Wewe njoo hapa hapa. Yani hapa unitizame mimi. Bwana.
Maulidi Jumanne.
Mariam Ali.
Mariamu Adam. Mariamu Adam.
Haya, mpe mkono. Kaa upige goti kidogo. Kwa mahari mliokubaliana.
Kwa mahari mliokubaliana.
Sema naam, nimekubali kumwoa unayemwakilisha kwenye ndoa yake kwa idhini ya wali wake Mariam Adam. Mwite Maulidi Jumanne.
Maulidi Jumanne.
Sema labbaik. Mwambie nimekuozesha kwa idhini ya wali wake.
Nimekuozesha kwa idhini ya wali.